Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu mpya inayoitwa Sura ya Baba, iliyoandikwa na mwandishi Abias Mzigua, anayepatikana kwa namba 0688589070 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743217523. Karibu. Sura ya Baba, sehemu ya pili. Kaka, shikamo, aliniamkia kwa kubonyea kidogo. Hii ilikuwa ni kawaida yake au tungesema ni heshima. Nilimuitikia, alafu akabaki kimya kunisikiliza, lililofanya nimwamshe kwa wakati ule. Sikuongea kitu, nilimtazama tu, na mara nyingi mboni zangu ziligota katika kifua chake ambacho kilikuwa katika mkao wa kuchuchumia. Hapa sasa sikuweza, nikajikuta niko naye chumbani. Nilimlagai. Ukizingatia kipaji hicho ninacho, nilimpa ahadi kede kede binti wa watu. Mwishowe nikavunja uaminifu wa ndoa yangu usiku ule ule katika kiza kinene. Tena isitoshe na msichana mwenye umri mdogo kabisa. Nikamwahidi binti huyo kuwa ningempa zawadi nono kesho yake. Akaniamini. Huu ukawa mwisho wa mimi kumhitaji Hamida. Niliishi kwa kukijutia mno kitendo kile. Sikutaka kamwe kuurudia unyama asilani. Siku zikaenda tukiishi kwa siri, huku nikimjali Hamida kama zamani. Nikamsisitiza aendelee kuichunga heshima iliyokuwa baina yetu na afanye kusahau yaliyopita, tena ahesabu kama hakuna kilichotokea. Yote hayo alikubali, yumkini ni kwa kuhifadhi tu kibarua chake. Hata ilipofika siku ambayo mke wangu alikuwa tayari amejifungua mtoto wetu mchanga kabisa, alipokuwa ana siku 7 hivi ama 8, nikaiona dalili ya kupata mtoto mwingine kutoka kwa Hamida. Yote haya niliyakumbuka vizuri nikiwa niko pale pale sebuleni kwangu, nikijutia yaliyonikuta. Niliacha kuitazama ile picha yetu ya harusi, nikahamia katika saa ambayo ilikuwa ukutani, saa 3 kamili. Nilijilazimisha kuinuka na kurudi tena katika sofa. Nikakitazama chakula. Njaa ilikuwa inaniuma, lakini hamu ya kukila niliikosa. Nikasimama na kuelekea chumbani. Mbona umenyongea? Uko sawa? Ndilo swali nililolipokea kutoka kwa Husna, mke wangu. Wakati huo alikuwa akimbembeleza mtoto wetu. Nikajifanya kutabasamu. Niko poa mama Alfani, niko poa. Nilimtoa wasiwasi. Kweli? Aliuliza. Akaacha alilokuwa akilitenda. Mtoto alishapitiwa na usingizi muda huo. Husna akanisogelea karibu yangu na kunigusa begani. Hafidhi, umekula? Akaniuliza tena. Hapo ndipo nilipotanabahi kuwa tangu nimerejea kutoka kazini, nikafunguliwa geti na mlinzi, nilipitiliza moja kwa moja sebuleni. Hata kumsalimia mke wangu sikumsalimia. Nilitikisa kichwa kukataa. Basi twende ukaoge ili twende tukale. Mimi na Alfani wako tuko poa tu. Husna aliongea kwa sauti ya chini. Muda huo mikono yake ilikuwa tayari inamalizia kuvifungua vifungo katika shati langu. Nikamzuia. Nilitambua fika jambo ambalo lilikuwa konani kutokea. Huko bafuni angetaka tu kwenda kuniogesha, na zaidi angehitaji tufanye lolote. Kwa uzito wa mawazo niliyokuwa nayo, nisingeweza kufanya kitu muda ule. Kisha ingezuka fedheha nyingine machoni mwa mama Alfani. Mke wangu, Franco amenipigia. Kuna matatizo nyumbani kwake. Nikamdanganya. Oh, pole sana. Ndio maana umepoza hivyo jamani. Hapana, nasikitika tu kuwaacha usiku huu, maana na nyie mtapoza sana. Nikazidisha uongo kwa kujifanya najali. Mke wangu aliniamini, akanitoa wasiwasi na kunitakia kila lenye heri. Akanisisitiza kuwa kama kuna lolote lingetokea basi nimpigie simu kumwarifu. Nikatoka nyumbani. Hapo lilibaki suluhisho moja tu kichwani mwangu. Katika hali kama ile, alikuwa amesalia mtu mmoja pekee wa kwenda kunisaidia. Kweli nilielekea nyumbani kwa Franco. Ukweli ni kwamba hakuwa amenipigia kama nilivyomweleza mke wangu, wala sikumpa taarifa yoyote ya kuwa naenda kwake, ijapokuwa hapakuwa mbali kutoka Mbezi Mwisho yalipokuwa makazi yangu. Kwa kutumia usafiri wangu binafsi, zilinichukua dakika takribani 17 kufika nyumbani kwa Franco Mbezi kwa Yusufu. Franco alinipokea kwa bashasha, ingawa nilimvamia ghafla usiku ule. Nikamwomba tuketi nje tuzungumze. Sikujing'ata katika kuongea. Nilimuhadithia yote pasi na kuficha hata neno moja. Ni rafiki yangu wa muda mrefu, nilijuana naye tangu tuko chuo kikuu na tulihitimu pamoja. Kisha kila mmoja akapata kazi yake kabla ya kupata hii iliyotuunganisha ndani ya ofisi moja kwa mara nyingine. Sikumficha kitu. Ukafikia wakati wa swali ambalo lilibadili uelekeo mzima mazungumzo. Sasa bwana Hafidhi, ina maana huyu Hamida kuna eneo ulimpangia chumba au bado mko naye nyumbani? Franco aliniuliza. Hapana, ile siku ambayo nilimchukua na kumpeleka hospitali tulipewa majibu. Alikuwa mjamzito. Kiukweli nilimtelekeza Hamida. Nilienda naye mpaka Kariakoo, katikati ya mji kabisa, kwa kumwambia kuwa kuna zawadi na kwenda kumchukulia. Kufika huko nikamwacha huko huko. Franco alisikitika kwa mdomo mpaka kichwa. Niliyaongea maneno hayo kwa haya. Na mkeo ulimweleza nini? Nilidanganya pia. Nilimwambia kuwa Hamida amekutana ndugu yake huko mjini, akamlilia na kukataa kurudi. Nilitengeneza mazingira, akanielewa. Kisha nimemtafuta msaidizi mpya, ndio yuko naye. Aise, Franco alitahayari. Sasa sijaelewa rafiki yangu, jambo gani linakufanya uwe katika mawazo kiasi hicho? Au unajutia kumtelekeza huyu Hamida? Nilimjibu, hapana, Hamida yeye ni miezi 6 imepita tayari. Sasa nini shida rafiki yangu? Franco alizidi kuniuliza. Wakati narejea nyumbani leo, nilipofika tu nje ya geti langu, nimepigiwa simu na namba mpya. Niliipokea. Kuna mwanamke alikuwa anazungumza. Huyu mwanamke anajitambulisha kwangu kuwa ni Aisha. Serious? Franco akauliza kwa msisitizo. Ya, hata sauti yake haijabadilika sana. Franco alizubaa kidogo kwa jibu langu. Kisha akajaribu kunituliza. Kumbe hilo tu Hafidhi? Hapo angalia tu, kama ana mtoto wako mnaweza mkakaa mkazungumza, ni jambo la kawaida tu hilo ndugu yangu. Franco, sio hivyo brother. Aisha na Hamida. Nikasita. Nilishindwa kumalizia kusema. Nikakusanya tena nguvu mpya na kuongea. Franco, Hamida ndio yule mtoto wa Aisha, mtoto niliyemkataa Franco. Hamida ni mwanangu. Sikuweza kuendelea kuzungumza. Nilihisi kila kitu katika ulimwengu kilikuwa kikinisikiliza na kuniangalia aibu yangu. Franco alipuliza hewa nje kwa nguvu. Alikuwa ameegemea katika kiti huku amekunja nne. Akajiinua kidogo, akatoa miwani iliyokuwa usoni mwake. Mimi nilikuwa nikimtazama tu. Kisha akauliza, wewe ni ndugu yangu Hafidhi, naomba uniweke wazi. Kuna mtu uliwahi kumweleza siri kati yako na Aisha? Nilitikisa kichwa kukataa, huku nikishangaa. Kisha nikageuza macho pembeni ili nitafakari zaidi. Kweli? Akauliza tena kwa msisitizo. Kweli, nilijibu na kuziacha silabi zangu mbili zikipepea angani. Nikazidaka kwa swali kulitua kwa Franco. Kwa nini umeuliza namna hiyo? Najaribu kuwaza labda kuna mtu una uadui naye anataka kukuchezea mchezo tu, pengine hata sio Aisha. Akachukua glasi mojawapo ya mbili zilizokuwa juu ya meza, akaipeleka kinywani na kunywa kidogo. Ikabaki nusu. Yangu mimi haikupungua hata tone moja. Ilivyokuwa imeletwa na kuwekwa katikati yetu ndivyo ilivyokuwa mpaka muda huo. Kutajwa dhana mpya ya kisasi kutoka kwa adui ilinipa kigugumizi kingine katika kuyapa nafasi mawazo yangu. Kila nilipo haha kuwaza ikiwa kuna mtu yeyote niliyewahi kumtenda baya kiasi cha yeye kufikia kutaka kulipa kisasi, halikuja jina jingine zaidi ya Aisha. Hapana Franco, ni yeye, nilimjibu. Yeye nani? Aisha. Ujue kwa namna umenieleza Hafidhi, nashindwa kupata jibu la kueleweka. Huyu mwanamke unayemzungumzia amepata wapi namba yako? Na imekuwaje umekwenda kumchukua mtoto wake mpaka akafanya kazi kwako? Sijui umeona hapo? Labda. Akapiga mwayo kwanza. Maneno yake yaliizoa nadhari yangu. Nilitega kila seli ya fahamu iliyo mwilini kumsikiliza. Akamalizia, labda kuna kitu kimefanyika na ninapata uthubutu wa kusema kipo. Hako kabinti hako ulikatoa wapi? Yupi sasa? Hamida? Nikauliza, na yeye akainua kichwa na nyusi zake juu tayari kunisikiliza. Hamida nilimpata kwa msaada wa Joyce. Yeye aliniambia sijui kuna mama ana sori kidogo. Alidakia kabla sijamaliza kuzungumza.
Joyce huyu ni mjuae, huyu wa ofisini ama yupi? Ndiyo, nikamjibu. Franco alikuwa sahihi. Dah, akahuzunika. Kisha kama akapata wazo jipya akilini mwake. Simu yako unayo hapo? Aliniuliza, na nisielewe lengo la swali lake. Nilikuwa nayo. Akaniamuru nimpe. Unataka kufanya nini Franco? Nilimsaili. Tumpigie. Nani? Huyo mwanamke Aisha. Nikaitoa katika mfuko wangu, nilikuwa nimeizima, nikaiwasha na kuingiza neno la siri, nikampatia. Alikataa, akaniambia mimi ndio nipige. Sasa nikishapiga naongea naye nini sasa? Nilihoji huku nikiwa ndani ya sintofahamu muda huo. Muulize anachotaka, mambo mengine yanaweza kuisha kwa mazungumzo tu, Franco alinijibu huku akitabasamu. Pengine halikuwa na maana yoyote zaidi ya kujaribu kunifariji. Niliipiga ile namba ikaita bila kupokelewa mpaka ikakata. Nikaipiga kwa mara ya pili, thalatha, arbaa, mara zote hizo simu haikupokelewa. Basi Franco alinizuia kuendelea, kisha akanipa ushauri uliokuwa umefunga majadiliano yetu. Nashukuru kwa heshima ulionipa rafiki yangu, ukaamua kunishirikisha jambo hili mimi. Kuna kitu tufanye. Kesho tukienda kazini, fanya uonane na Joyce ili atueleze ambapo amemtoa Hamida. Huenda itatusaidia kulifumbua fumbo hili, lakini pia kama litakwenda mbali zaidi, inapaswa tusilifanye kuwa kificho hili jambo. Unaweza ukamshirikisha hata shemeji. Anyway, naona ni usiku huu bwana. Nikatazama saa yangu ya mkononi, ilikuwa ikikaribia saa 4. Alimalizia kuongea. Naomba nikuache upumzike. Try to relax Afifi, eh? Haya ni matatizo tu, na kila mtu unayemwona hapa duniani amebeba matatizo yake lukuki. I know you, na kuamini pia you can overcome this man, eh? Surely you can. Kwa kiwango fulani, kauli na ushauri kutoka kwa Franco vilinipa ushujaa. Nikaweza kuinuka na kumuaga. Familia yake ilikuwa ndani. Nikamwomba aniagie. Alijaribu pia kunidodosa kujua kama ningeweza kuendesha gari na kurudi nyumbani. Nilimuondoa shaka na kumweleza kuwa niko sawa tu, tukaachana. Wakati niko njiani, nilijitahidi mno kuepusha kulifikiria suala la Aisha. Nililazimisha kuipa nafasi faraja, nikayapa kipaumbele zaidi maneno ya rafiki yangu Franco. Nilipiga moyo konde kwa kujipongeza kutokana na uamuzi wa haraka sana kuufanya, uamuzi wa kumtafuta Franco. Ama hakika alinipa ushauri uliokuwa sahihi zaidi wa kumtafuta Joyce. Huyu msichana alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu. Kuna dakika nikatamani nimpigie ili nimdokeze na kupata walau mwanga, lakini nilikumbuka kuwa alikuwa ni mke wa mtu. Kisha nimpigie saa 4 usiku? Hapana, ningemtafutia matatizo tu. Swala la kumshirikisha mke wangu ambalo pia Franco alinieleza, nilitikisa kichwa tu mbele yake kumuonesha nimekubali, lakini halikupenya kabisa katika nyama za moyo wangu. Namfahamu mke wangu ana wivu kupindukia, na hili ndilo lililonifanya hata nikaizima simu yangu hapo awali baada tu ya Aisha kunitafuta. Nilipokuwa nikilikaribia geti la nyumbani, niliizima tena kwa mara ya pili. Mlinzi akanifungulia. Niliingia ndani na kushuka. Taa ya sebuleni ilikuwa kama nilivyoiacha, haikuzimwa, lakini runinga ambayo awali nilikuwa nimeizima ilikuwa ikitoa sauti. Na baada ya kukinyonga kitasa, nilimkuta Mama Alfani akiwa amesinzia katika kochi. Alikuwa amelala huku ameketi, remote ikiwa mkononi mwake. Nikanyata. Nilisogea mpaka karibu, kisha nikambusu katika paji la uso wake. Akayafumbua macho yake kwa mapozi. Mbona hujashtuka? Nilimuuliza huku nikijibana na kuketi pembeni yake. Mimi ndo nimenunua perfume yako, alijibu huku akiwa ameupindisha mdomo. Kwa hiyo uliisikia harufu ndio ukajifanya bado umelala? Kaone vile. Nilizungumza kisha nikamaliza kwa kufanya mzaha wa kuifinya pua yake iliyokuwa imechongoka kiasi. Hakucheka. Haikuwa kawaida yake. Mara zote nilipomtendea utani huo angetabasamu na kutoa sauti yake legevu huku akideka nimuache. Kwa nini leo imekuwa hivi? Nami pia nikalifuta tabasamu la kuigiza lililokuwa usoni mwangu. Baby, uko sawa? Niliuliza. Hakunijibu. Akanigeukia na kuonesha namna alivyokuwa amenuna. Hakutisha wala nini. Uzuri wa sura yake ni kama alikuwa akicheka kwa wakati huo. Sasa sikuambii wakati akiwa katika furaha anakuwaje. Ehe, hayo matatizo yako sijui ya Franco ndio akakufanya uzime simu kabisa. Akatoa dukuduku lake lililokuwa likimkeleketa. Hapo nikajichekesha. Nilicheka kwa nguvu hata yeye akashindwa kuvumilia.
Akacheka cheko la mnuno, lakini waacha nakwambia. We cheka tu, yaani unatuacha sisi na mwanao hapa, unaenda kwa vichenchede vyako. Akalazimisha kulalamika huku bado akiwa ametabasamu. Jamani mama watoto, si ungempigia Franco? Unadhani bila kumpigia yeye na kunielewesha ungenikuta hapa na kusubiri? Aliongea. Sasa ningekukuta wapi? Nikamuuliza kwa utani. Kwetu. Nikacheka, nikacheka tena na kumbeba mke wangu mpaka chumbani. Aliniuliza kuhusu kula, nikagoma na kumwambia kuwa nilikuwa nimeshiba sana. Tukapitiliza kuoga. Huko tukaizidisha shibe yetu kwa pamoja, kisha tukarejea kitandani. Muda mchache sana Husna akawa amelala. Nilimsikia akikoroma, tabia ambayo ilimuanza kipindi cha ujauzito wake. Nami baada ya matukio ya siku hiyo kujikoroga kichwani mwangu, nikalala. Japo sikumbuki usingizi ulipita saa ngapi na muda gani. Kilio kikali sana kilinishtua. Nikafungua macho yangu na kukutana na giza. Simu ilikuwa pembeni, nikaiwasha na kutafuta tochi ilipo, nikamulika. Yaani mwanao Alfani anajifanya eti kazoea umeme. Mke wangu aliongea huku akiwa pembeni ya kitanda. Alikuwa amekaa katika kiti huku akimnyonyesha mtoto wetu. Sauti ya kilio chake ilianza kupungua na muda huo huo akanyamaza kwa uchovu sana. Nilimuuliza, kwani umekatika au itakuwa umeisha tu? Alijibu huku akiwa katika hali ile ile ya kunyonyesha. Nikachomoka ndani ya chandarua, simu yangu ikiwa mkononi ikinisaidia kumulika. Simu yako iko wapi? Nilimuuliza. Hata sijapata muda wa kuitafuta. Kilio chote hiki utafikiri king'ola. Muda huo huo nikaipiga na kufahamu ilipo. Nikamwashia tochi. Ngoja nikanunue basi. Nilimwaga na kutoka chumbani. Lengo ni kwenda nje ya nyumba ambapo mita ya kujazia umeme ndipo ilipo. Nilikatiza katika korido huku nikiingiza muamala wa kununua units. Nakumbuka wakati nimetakiwa niingize kiasi cha pesa, nikiwa nimeshaandika 2 na 0 0 0 kabla sijamalizia ya 4 ili itimie 20,000, simu yangu ilianza kuita. Ilikuwa namba ile ile ngeni, namba ya Aisha. Niliipokea. Halo, samahani, wakati unapiga muda ule ndio tulikuwa tunamkimbiza mtoto akajifungue, uchungu ulimshika sana leo. Aisha aliongea kwa sauti ya upole, sauti iliyopenya katika masikio yangu na kunifanya nijihisi kichwa kikitingishwa kwa nguvu. Hafi, aliniita tena. Sikumbuki kama niliweza kuitikia, pia sikumbuki kama nilibaki kimya, lakini ile nyundo nzito iliyotoka baada ya hapo ikagonga tumboni mwangu na kuniletea mchafuko wa ghafla. Imenikaa vema kabisa, siisahau. Alivuta mafua ndani, nilimsikia. Mwanzo nilihisi labda anaumwa. Hafi, najua kuwa mimi sikuhusu na umenifuta kabisa katika maisha yako, ukafikia kuoa mwanamke mwingine, lakini haka katoto kalikozaliwa leo kana kuhusu Hafi. Akanyamaza. Hapo ndipo nilipotambua kuwa mwanamke huyo alikuwa ndani ya kilio. Hamida amefariki wakati akijifungua, amezaa mtoto wa kiume. Naomba nisikilize vizuri. Akanyamaza tena kukipisha kilio, kisha akaendelea baada ya kuvuta pua zake. Hafi, njoo, njoo ukachukue haka katoto, ni mali yako. Mi binafsi sielewi. Sijui utakuja kumchukua kama mwanao, sijui utakuja kumchukua kama mjukuu wako, mi sijui. Hapo kilio kikamshtadi, alishindwa kuendelea kuongea, simu ikakatwa. Labda ni masomo ambayo niliyokuwa nimesoma ndio ambayo hayakuwahi kunieleza ushirikiano huu wa ajabu nilikuwa nimeushuhudia usiku ule. Sikuwahi kutambua kuwa milango ya fahamu inaweza kufanya kazi yote kwa wakati mmoja. Masikio yalipokea sauti, ngozi ikahisi kabisa, pua na ulimi vikashirikiana kuitathmini. Ilijaa uchungu. Kisha machozi yakaingia katika majukumu ya kujimwaga. Nililia. Naendelea kujutia masomo ya biashara niliyokuwa nimechukua shuleni. Pengine pia ndio yaliyoninyima kuielewa tafsiri sahihi ya mwangwi. Wakati tukiwa shule ya msingi, tulielezwa kuwa ili mwangwi utokee, basi kunapaswa kuwe na eneo lililo wazi, eneo lisilo na kitu. Cha ajabu, sebuleni mwangu kulikuwa kumekisiri samani, samani zenye thamani. Lakini sauti iliyokuwa nikisikia katika simu, sauti ya Aisha, ilikuwa ikijirudia rudia katika ngoma za masikio yangu. Sikuwa nalia kwa huruma juu ya Hamida wala huyo Aisha. Niliingia huzuni juu ya maisha yangu. Nilikuwa nikiyashuhudia moja kwa moja namna ambavyo doa chafu lilivyokuwa likininyemelea, na haikuwepo namna ya kuweza kulikwepa. Nilishalivaa. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu Sura ya Baba. Usisahau kusubscribe, katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.